Kwa huu uwekezaji mkubwa pamoja na uwekezaji katika maeneo mengine. Hii ndiyo maana ya kuwa na uongozi ulio thabiti, wenye maono na unaojali wananchi wanaoongoza. Ni matumaini yangu kwamba kwa daraja hili tunaenda kutoa suluhisho la adha na kero ya muda mrefu ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi wa Ruhembe. Niwaombe sana, mmeshapata daraja hili, naamini shughuli zenu za kiuchumi zitaenda vizuri, lakini mnahitaji kulitunza na kulilea hili daraja ili iweze kutumika kwa muda mrefu zaidi. Zingatieni uhifadhi wa mazingira hususan katika maeneo ambayo yanapakana na hili daraja. Mnaona mto huu unakuwa na hamahama. Kwa hiyo ni jambo jema kama tukihakikisha kwamba tumepanda miti ili kuzuia mmomonyoko, kwa sababu mmomonyoko huu tukiwacha ukaendelea, maana yake daraja hili uhai wake unaweza usiwe wa muda mrefu. Cha msingi kwako ni muendelee kuweka msukumo katika hayo maombi mlioyapeleka ili kuona kwamba basi majibu yake yanapatikana haraka na ili ujenzi waweze kuendelea.
Ndiyo mkuu. Nashukuru mkuu.
Wananchi wanahitaji sana kupata huduma ya afya kupitia majengo yenu haya.
Ni kweli.
Kwa hiyo moja ya vitu vitakavyofanya waingie kwa furaha, kufurahia chama chao, kufurahia hata uchaguzi, ni kuona kwamba miradi ambayo inaenda kujibu moja kwa moja matatizo yao na changamoto zao inatekelezwa kwa wakati. Lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nadhani nyinyi wote hapa ni watu wazima, natarajia kwamba mtajitokeza kwa wingi kushiriki, kwanza katika hatua ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ya serikali za mitaa, lakini pia kushiriki uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja mahala alipo basi ahakikishe kwamba amejiandikisha, lakini pia ameshiriki katika uchaguzi.
Haya mambo ya watu kulima, maji haya yanakuja na mchanga na matope, yakazuia mtiririko wake wa kawaida, maji yakatafuta sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo ikabidi kutengeneza utaratibu wa kuchimba na kurudisha njia na kadhalika, lakini kama watu hawasikii wakaendelea kulima kwenye pembeni ya kingo za mto, maji, udongo ule unafanya nini? Unaendelea kurudi ndani, unabadilisha mwelekeo wake. Sasa hapa tulikuwa pale nyuma tumesema huyu bwana anayekaa hapo mbele hapo sijui ni nani hapo, lakini huyo bwana ni mfano mzuri wa kupanda miti. Ule moto umeanzishwa na nyinyi wenyewe. Sasa miongoni mwenu humo kuna mtu katengeneza ule moto kwa ajili ya kuitia fitna serikali na Chama cha Mapinduzi.
Sawa kabisa.
Unafahamu? Nyinyi mnatakiwa mumjue, kesha uniambie mimi kwamba ni fulani, alafu uone. Kwa sababu kuna watu wanataka kumtia ubaya Dr. Samia na wananchi wake. Unachoma moto alafu unampigia mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, tuna ekari 3,000 hapa, kwa hiyo watu wa kiwanda waje haraka kuchukua miwa. Sasa huyu ni mtu mpumbavu. Kashatoa na kwa nini kachoma huo moto? Hana hela, kachoma moto ili watu wa kiwanda waje kuchukua miwa haraka. Mtafuteni huyo mtu. Lakini nikwambieni, kamanda wa polisi wa OCD yuko ndipo, hebu wakuone. Huyu bwana yuko kazini. Nimemwambia kimya kimya anitafutia hao watu. Sasa huo ugomvi alafu msiseme hatukuambizana. Kwa sababu lazima mtu anapofanya mambo yake ajue kuna wengine. Sasa wewe unachoma ekari 1300 za miwa. Humo ndani umechoma karibu tani 13,000 za miwa. Umechoma mamilioni ya pesa za watu. Na wale kama hawakujiandaa kuja kuchukua miwa hamwezi kuwalazimisha. Wao wenyewe na miwa ya kwao, na mwaka huu mnajua baada ya mafuriko imekuwa shida kidogo. Hasa huyo aliyekutengenezeni hiyo ajali yuko miongoni mwenu, mnamjua. Nimemuomba Shaka Hamdi Shaka, mkuu wenu wa wilaya, na timu yake ya kuu wawatafute kama mtu anavyomtafuta nyoka chumbani, ameingia hapa laliki. Na nyie mnajua.
Sisi watu wa Kiberege tuna changamoto sana, na hapa kwetu hapa kwenyewe tukienda hapa saa ingine hapa zahanati hamna huduma, huduma sana Ifakara, Mang'ula.
Sasa ni umbali mrefu sana. Sasa tunaomba jitihada serikali ifanye bidii ili jumba lifunguliwe ili watoto wetu wajukuu zetu wapate huduma hapa kwa karibu.